Yes, bana, maswali ni mengi sana kuhusiana na hatma ya kiungo wa mpira, kiungo wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas Clatous Chota Chama, wao muita mwamba wa Lusaka. Na maswali haya yanauliza vipi huenda akasalia kwenye mitaa ya Msimbazi kwa maana ndani ya klabu ya Simba, ama atajiunga na klabu nyingine kutoka katika ardhi ya Tanzania, ama pengine ataondoka kwenye ardhi ya Tanzania. Sasa mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kumhusu Clatous Chota Chama, na mimi nakusogezea hapo pata nafasi ya kufahamu nini ambacho kinamhusu nyota huyu kuelekea mwishoni mwa msimu ambapo kimsingi tunakwenda kuanza tena msimu mpya mara baada ya mwezi wa tano kumalizika. Msimu unakwenda kukamilishwa mwezi wa tano wa sita, kwa wale ambao wanacheza mpaka fainali ya michuano ya kombe la CRDB Bank Federation Cup, wanamaliza msimu. Sasa ripoti nilionayo kumhusu Clatous Chota Chama nitakusogezea hapa. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote na taarifa zote nyeti na taarifa murwa kabisa unazipata kupitia VOT Media. Kinachofahamika hivi sasa kumhusu Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye amefungiwa pia michezo mitatu ya ligi kuu ama michezo mitatu chini ya shirikisho la soka la Tanzania TFF. Kile ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba umewasiliana na Clatous Chota Chama tena ili kuweza kumshawishi kuweza kusalia ndani ya klabu ya Simba. Yaani uongozi umetafuta namna ya kuwasiliana naye na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mwamba wa Lusaka Clatous anasalia ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunya. Simba tayari wametuma ofa yao kwa kiungo huyo, ila bado hajajibu chochote mpaka hivi sasa, licha kwamba ofa imefika kutoka Simba kwenda kwa kiungo huyu wa mpira, lakini bado Chama mwenyewe hajajibu chochote kuhusiana na swala zima la yeye kwamba atasalia Msimbazi ama ataondoka ndani ya kikosi cha Simba. Klabu ya EF Mbogomaji hawa ama unaweza kuita Singida Black Stars imetuma ofa nono kwa kiungo huyo na inamshawishi pia yeye kuweza kujiunga na klabu ya EF. Yani EF ameingia kwenye resi hizi pia za kumhitaji Clatous Chota Chama na wameshatuma ofa ambayo kimsingi inaelekea kwa Clatous Chota Chama, na Chama pia bado hajajibu kuhusiana na ofa ya EF Mbogomaji. Ofa ya Simba haijajibiwa, ofa ya EF Mbogomaji pia haijajibiwa. Lakini siku za hivi karibuni pia kuna taarifa ya Azam FC nao wameonyesha kumhitaji kiungo huyo, na imefahamika ndani ya juma hili watakuwa wameshatuma ofa yao. Ripoti inaeleza hivyo kwamba Azam pia nao watatuma ofa kumhitaji Clatous Chota Chama. Lakini taarifa ambayo imesumbua kwa takriban wiki moja hivi ikielekea wiki ya pili ni kuhusu klabu ya Young Africans na Clatous Chota Chama, ambapo Yanga ndio klabu yenye uhakika mpaka sasa wa kuipata sahihi ya Clatous Chota Chama, na hii ni kutokana na ofa yao kuwa bora, na ni ofa ambayo kimsingi ina ushawishi wa kufanya aende kujiunga na klabu ya Yanga. Kwa nini tunasema Yanga? Kwanza na ushiriki wa Yanga kwenye michuano ya kimataifa na Clatous Chota Chama, ndoto yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anashiriki kwenye michuano hii ya kimataifa, kwa maana ya klabu bingwa ama pengine ile michuano ya African Football League, na klabu pekee kati ya hizi klabu ukitoa klabu ya Simba ambayo ina uhakika wa kushiriki hii michuano basi ni klabu ya wananchi Young Africans. Hapa kuna Yanga, lakini kuna EF Mbogomaji, kuna Azam FC. Wapi ambapo nyota Clatous Chota Chama anapaswa kuelekea? Basi weka comment chini hapo ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Majuzi tu alinukuliwa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akisema kwamba watasajili mchezaji kutoka kwa watani alafu watakodi jengo opposite ama mkabala na lilipo jengo la klabu ya Simba, na mara baada ya kufanya hivyo basi watakodisha pale kwa takriban miezi 6 hivi, wakiweka picha yake, yani ile picha ya huyo mchezaji kutoka kwa watani inatazamana na jengo kwa takriban miezi 6. Je, ni nyota gani ama ni huyu Clatous Chota Chama? Waka comment chini hapo tuweze kwenda sawa bin sawia. Lakini pia kumbuka vitu vyote vizuri vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Mwanza, na kila kitu kipo pale kwa ajili ya chumba chako na sebule kuendelea kuwa katika muonekano angavu, muonekano fulani mzuri wa kuvutia. Unapata maduka.
Mazulia, mashuka, taulo, mapazia na vitu vingine vyote vizuri ambavyo vinapaswa kuwa chumbani, lakini pia upande mzima wa sebule yako. Asante. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Ciao.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.